Bwana, kama nilivyokuambia tangu hapo awali, nimezunguka nimezunguka na bado ninaendelea kuzunguka kwenye maeneo ya uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Nilichokuwa nakitafuta, nilikuwa natamani kusikia maoni ya mashabiki wa Young Africans kuhusiana na hili jambo la mnyama Simba Sports Club. Pembeni yangu niko na mzee, tunakwenda kuyazungumza yale yanayosibu na kile alichokiona hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mzee wangu, habari ya saizi?
Nashukuru bwana.
Heri kabisa.
Safi, habari ya wewe bwana?
Salama kabisa mzee wangu. Kwa majina yako matatu tafadhali.
Mimi naitwa Juma Sulungi na Ngomwa.
Bwana mzee wangu, pasina shaka na wewe pia utakuwa umeona dalili za huko ndani.
Bana, hapa hali sio shwari.
Kwa nini?
Hali sio shwari? Wenyewe wanasema mvua, lakini sio mvua. Yaani hii ni desturi ya kawaida yao iko hivi. Kwa sababu inavyoonekana maisha sasa yanaendelea yale yale ya kutaka kumfanyia ubaya Mangungu. Ya kutaka kumfanyia ubaya Mangungu. Unaona? Hii shughuli leo ina shida moja. Kwanza naona mashabiki hawakuridhika na kitendo wanachofanya Yanga. Navyoona mashabiki.
Mashabiki hawajaridhika na kitendo anachokifanya Young Africans.
Young Africans. Kwanza kinachouma sana Shalulile. Sababu Shalulile wao wanasema mzee.
Na nimeuliza watu wengi wanasema shughuli ishaisha.
Shalulile Shalulile wanasema mzee.
Simalize.
Lakini kuna wazee Simba wengi tu ukiacha Shalulile.
Wazee wa Simba?
Kuna Chama.
Mzee.
Kuna Kapombe.
Nani huyo?
Simba, Kapombe wa Simba. Lakini tunashangaa Shalulile anakuwa mzee, lakini hata hivyo kuna watu wengine hapa kwa Simba wanasema walienda kumchukua Shalulile South Africa kwenda kumsajili Shalulile kwenye timu ya hii ya Simba. Walipofika South Africa lakini walishindwa, pesa hawana. Huyo mzee bilioni kwa hawana, lakini matajiri wa Jangwani wa GSM Health wamemaliza shughuli. Unaona? Sasa sisi wananchi tuna shughuli yetu, tunawakaribisha Ambayo ni kesho.
ambayo ni kesho.
Waje hapo, waje mapema sana kwa sababu kuna vitu vitafanyika hapa ambavyo leo hapa havipo.
Vitu gani hivyo ambavyo leo havipo mzee wangu?
Kwanza kuna wasanii wote watakuja kesho. Unaona? Akiwa Harmonize ndio mstari wa mbele. Unaona? Hapa leo hakuna mtu wowote ambaye amekuja kuhamasisha Simba kama Simba, kwa sababu wanaona washapoteana.
Simba wamepoteana.
Simba wamepoteana, Simba haonekani. Leo shughuli imekuwa ovyo, unaona, na mashabiki wenyewe hawaonekani. Kwa hiyo yeye wanaishiria kwamba hata kwenye ligi itakuwa iko hivi hivi issue.
Hata kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu ujao
itakuwa iko hivi hivi. Kwa hiyo tunachoombea, unaona, hatutaki wasingizie kwamba wana shida ya klabu yao, unaona wanagombana wenyewe kwa wenyewe.
Wasilete visingizio.
Wasilete visingizio. Unaona, tarehe 12 wajipange.
Bwana mzee wangu, unawekewa hapa Peter Shalulile, alafu unawekewa hapa kushoto Ibrahim Doumbia. Nani mtaalamu?
Shalulile. Shalulile anaongoza kwa magoli South Africa. Mpaka leo hakuna mtu aliyofikia Shalulile kwa magoli.
Kweli kabisa.
Kwa ligi ya Tanzania naona msimu huu man of the match atakuwa kwa magoli anashikilia yeye Shalulile.
Peter Shalulile.
Peter Shalulile.
Lakini wengi wanambeza mashabiki wa Simba. Hao unawaambia nini wanaombeza Peter Shalulile, master mfungaji bora 2019 2020 ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League. Amechukua ubingwa takriban miaka isiyopungua 4 akiwa na Mamelodi Sundowns. Dhahiri amerejea kwenye ardhi ya Tanzania.
Na hapa amekuja kufanya kitu kile kile alichofanya South Africa. Kwa hiyo anakuja kutupa mataji hapa msimu miwili mfululizo kabla hajapata mkataba wa tatu au wa nne.
Peter Shalulile anakuja Tanzania
kutoa dozi ile ile kama aliyotoa South Africa misimu yote aliyocheza South Africa. Kwa hiyo anakuja kutoa dozi hapa tena. Mtu wa kwanza kumpa dozi ni msimu wetu mnyama Simba Sports Club.
Mtu wa kwanza Peter Shalulile kumpa dozi
Simba Sports Club.
Kwa nini mnasema hivyo mzee wangu?
Hawana beki ya kumzuia.
Rushine Derek.
Kapombe anamzuia, Shendera anamzuia. Hakuna mtu wa kumzuia. Sioni.
Yule kujichuchumua.
Yule kukunja bukta. Yule mtu mfupi kama mimi.
Hamna kitu mle. Kwa sababu mchezaji anaanza siku zote. Kuna nini mle? Mchezaji yule Yanga alikuwa anakaa benchi. Hamna kitu mle. Moja moja vimbe vimbe tu. Muda ushafika sasa hivi watu wanateleza, wanapita, wanaenda, wanakutana, imo. Watu wanarudi wanaanza. Sasa hivi dozi tu.
Young Africans ya msimu huu kuelekea kwenye dirisha la usajili inaonekana imedhamiria kweli kweli kwenye sajili. Dhahiri shahiri na wewe pia unaziona.
Sajili zetu mwaka huu sio za kugombania kikombe cha nyumbani.
Sajili za Young Africans sio za kugombania
Vikombe vya nyumbani.
Kwa nini mzee wangu? Au tayari mshafanya maajabu sana kwenye ardhi ya nyumbani.
Timu yetu sasa hivi tunataka tukakutana na watu juu huko. Tunataka tukakutana na watu wa maana, sio hawa.
Nataka kwenda kukutana?
Tukakutana na watu wa maana, sio hawa.
Sio hawa?
Sio hawa.
Simba Sports Club sio level zenu.
Makolo ameshachoka. Si unaona leo hata walinzi wenyewe wamepungua hapa. Walinzi wenyewe makolo wenyewe siwaoni. Wewe kuna maajabu hapa? Hakuna maajabu. Hapa kuna wadhamini. Hakuna maajabu. Washapoteana.
Bwana mzee wangu, mimi nimewauliza watu wengi sana wakawa wananiambia kuhusiana na sajili ambazo zimefanywa kuelekea msimu ujao. Shabiki wengi wa Simba Sports Club wananiambia wameshtushwa na jina la Peter Shalulile kuja katika ardhi ya Tanzania. Hawakutegemea hiki. Nyinyi je, mlitegemea Peter Shalulile kumuona kunako ardhi ya Tanzania?
Sisi tulitegemea, tulijua Simba watafeli kwa sababu Simba hawana pesa na hawajawahi kumsajili mchezaji wa pesa nyingi toka Simba naijua mimi mpaka leo. Simba ni wachezaji wao wa milioni 5, milioni 10, milioni 20, milioni 30. Hawana mchezaji wa B hata mmoja hawana. Nionyeshe, niambie ni mchezaji gani wa Simba anasajiliwa kwa B pale, B2, B1? Hayupo. Simuoni. Kwa hiyo sisi tunategemea hata hao wengine watarudi.
Nikupe fursa kwa kumalizia tu mzee wangu. Ukiangalia kikosi kizima cha Simba Sports Club, nani unamuona anaingia direct kwenye kikosi cha Young Africans kinachokwenda kuanza kwa msimu ujao? Kikosi kizima cha Simba Sports Club.
Wachezaji wawili tu.
Wawili. Nani na nani?
Aula na Libasse.
Na Libasse Gueye. Hao ndio wachezaji watakaoenda kuanza kwenye kikosi cha Young Africans.
Young Africans hao hawana mpinzani hata sisi leo au tunaweza tukavunja hata mkataba msimu ujao kwa wachezaji wale wawili.
Lakini wachezaji waliosalia
Waliobaki wote hamna kitu. Wanakimbiza tu mwenge.
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans kesho kilele cha wiki ya wananchi ni hapa hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam?
Mimi naomba waje kesho kwa wingi kwa sababu kesho ni jambo letu, tena jambo kubwa sana. Naona. Kwa hiyo waje kwa wingi, mambo yetu si shwari, asiyekuwa na nauli aseme atatumia nauli kwa sababu sisi wananchi tumezoea kusaidiana. Upendo mkubwa, hatuna habari za kukimbia kimbizana, hatupigani, hatuna shari aina yoyote. Yaani sisi ni kitu kimoja.
Shukrani sana mzee wangu.
Okay.
Asante sana.